Bwana, hivi vitu unavipata pia Lengo TV hapa unavipata, kwa sababu vipaji ni vipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye anacho anakitumia. Na nafikiri katika movie ngapi umetumia hiyo lafudhi labda
Naweza nikasema ndo movie yangu ya kwanza kabisa, ni kama surprise.
wewe na Gabo Zigamba, nani wa kwanza kufanya hivyo?
Naweza nikasema yeye kwa sababu ameanza. Ya, maana unaweza ukawa na wazo la muda mrefu lakini mwenzako akawahi kulifanya.
Kweli.
Ya.
Hiyo ndio ile ngoja ngoja umiza matumbo.
Aswa.
Kwa nini ulingoja sasa mpaka ikafanya? Au ndio ile wazungu wakifanya na sisi na tunasubiri mpaka mzungu afanye hivi afu na sisi ndio tufanye?
Yaani hapana, kwangu mimi mchezo bwana wewe support shida.
We.
Yaani ndio kusema support zote ziliparaganyika. Kusema hata ukitafuta basi njitakimilite bwana mimi nimelowana mpaka maji kwenye nani huko.
Du. Akiwapi kibiriti.
Aya, Gabo akawahi mimi nikabaki nimekaa tu hapa.
Lo.
Ndangasha luvo, yani hatari baba mpaka muoni ninauona mzito huu. Ndio kusema nikupe lakini nasema hapana, macho kidogo mtihani mtihani. Umeona bwana. Kwa shida ndio ipo hapo. Gabo kawai.
Baba, nashukuru sana kufahamiana na wewe.
Nashukuru.
Ukiangalia level ya sanaa na pale ambapo tumetoka, wewe unadhani wenzetu wa nchi nyingine wanatuzidi wapi? Tumekwama wapi sisi? Kwa sababu unaona kila siku wao mwanzo wamesema kwamba season zimekuja zimeua soko la filamu yetu. Lakini ukiangalia ni lugha tofauti. Sisi tunatumia Kiswahili, wao wanatumia lugha yao, si ndio? Na tumeambiwa kila siku tunaambiwa na viongozi wetu tutumie lugha yetu kutangaza nchi yetu, kwa sababu Kiswahili ni lugha pekee Afrika ambayo inajulikana ya Tanzania. Ukiongea Kiswahili unajulikana kwamba huyu katoka wapi? Tanzania. Haujulikani umetoka wapi wala wapi, Kenya sijui wapi, ingawa nao wanaongea unajulikana kabisa umetoka wapi? Tanzania. Na wao wanaongea lugha zao. Sasa kuna uwiano gani hapo ambao unasababisha uue soko letu sisi tunatumia lugha yetu? Na ukiangalia kwamba hakuna Watanzania wanaojua labda Kikorea au kilugha kingine ambao asilimia kubwa hatujui hizo lugha.
Unajua nataka nizungumzie hichi kitu samani, lakini kama nitakuwa nimewakosea watu. Maana watu wapo wana kazi zao na kila siku zinaenda. Maana yangu ya kusema kwamba seasons kidogo zimefanya sisi tumekuwa chini kidogo ni kwa sababu kuna wale wakalimani wa kutafasiri wale. Sawa? Kila season inayokuja sasa hivi haiji haijatafasiriwa. Inakuja ikiwa imefanyaje? Imetafasiriwa. Na inaitafasiri hatafasiri kilele mama kama tunavyofikiri. Unajua mwingine anapenda tu vibweka. Umeona? Kwa mwingine anapenda ile kipande dakika 3 chap kimeisha, kinakuja kingine, akiliwa bukubuku zake anaona ni raha kuliko kununua CD ya Kitanzania shilingi 3000 au 5000.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Yaani tunadanganywa na ile kwamba nikienda kuchukua CD season kipande cha kwanza mpaka 200. Ina maana haiwazii hela yake itaenda kiasi gani. Yeye anachokiwaza kuna kitu gani anapata.
Ndio.
Sawa? Sababu kuna watu wengi sana sasa hivi wanatafasiri na kila mmoja anamshinda, yani anamshinda mwenzake. Changamoto za mitaani zilizopo, yani sizungumzi mimi, nazungumza sababu mimi pia ni msanii, huwa napenda sana kuchukua changamoto za watu kwamba kama mimi nimefanya movie ya NAJILENE ambayo ndio naweza nikasema katika kazi zote hiyo nayo imenitambulisha, imenipa nafasi kubwa sana katika game.
Sure.
Sio hapa tu, hata mikoani na sehemu nyingine, kwa sababu imeenda kuuzwa sehemu ambayo at least najua imesambazwa sehemu nzuri na napata jina kupitia hiyo movie ya NAJILENE.
Ndio.
Ile movie at least nilikuja kuambiwa kitu ambacho sikukiwaza wala kukitegemea. Ndio maana nikasema wengi tunatengeneza story lakini hazina kiini. Story zetu nyingi tukizitengeneza tuna watu wengi wanaojua mwisho wake. Hilo ndio tatizo letu sisi kubwa ambalo tunalo. Yaani kwa mwingine akikaa mbele ya akwambia umeona sisi inayofuata inakuja kweli. Akija hivyo.
Hapo nakwambia si nilikwambia.
Mimi si nilikuwa, yani haki ya Mungu mimi na hapa. Mimi pia ni msanii, lakini pia tukiachana na msanii ni mwandishi wa story.
Unaandika script, muswada unauandika vizuri.
Naandika yani na uandika mwisho wake. Lakini pia tukija tukiangalia
Sasa nyinyi waandika script nyinyi, hilo mnalionaje? Kwa sababu nyinyi ndio mnaandika. Na hilo swali mtu akisema hivyo anakulenga wewe moja kwa moja, sio msanii anayeigiza.
Tunakuja